Okay, mzigo unaanzia pale tulipoishia. Hapa Dev alikuwa amemwelewa Jane, anamwambia sikiliza, nimekubali yote ulioniambia. Ni kweli wanafariki baada ya siku 7, lakini haiwezi kuwa hivyo, lazima tutafute njia. Hapana Dev, hakuna namna. Nimehangaika sana. Yaani ilianzia kwa dada yangu, imekuja kwangu. Kila mwanaume anafariki baada ya siku 7. Jamaa kambembeleza na kisha kamwahidi kwamba wataenda nyumbani kwao kutafuta njia. Sasa mzigo unatupeleka mpaka siku moja baadaye. Huku tunamuona mshikaji wa kumuita Lecture. Sasa Lecture huku yupo amechanganyikiwa. Mke wake anamuuliza, jamani mume wangu, nini tena? Mbona kama umechanganyikiwa? Kipenzi, niambie, una shida gani? Naona hauko sawa kabisa. Najua nini mume wangu? Mambo siku 7 eti nafariki jamani jamani mume wangu. Msi unieleze vizuri. Unajua mke wangu unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa na nini? Siku 7 sielewi. Sasa mshikaji anajingatangata tu hapa, anashindwa meza ama ateme kwa sababu ujinga wa kufanya mambo ambayo ni ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale na kisha ufariki kwa siku 7 sio kitu cha kumweleza kabisa mke wako. Mwamba lakini ilibidi tu akaze moyo, aeleze. Mke wake anamuuliza, sasa utafanyaje mume wangu? Hapa sijui cha kufanya. Sasa sema jamani, mimi sitaki kubaki mjane. Unakufaje? Unajua tuna mtoto tunataka aishi. Sasa mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Huku tayari Dev na Jane wamefika nyumbani kwa kina Jane. Wanafika hapa, anazungumza na mama yake na Jane wa kumuita Esther. Anamwambia, jamani, mimi hapa ninashindwa, sielewi. Sasa Dev anajaribu kutoa ushauri akisema kwamba lazima watafute njia. Lakini sasa mama yake na Jane anajiuliza, nitafanya nini sasa? Nilianzia kwa dada yake. Kila mwanaume ambaye anampata anafariki. Lakini mama, tunaweza tukafikiria njia ambayo inaweza ikawa ni msaada. Hawezi kuishi hivi, sasa ataishije hivi mama? Lazima tutafute njia. Iwe kwa hali na mali tu, lazima tuipate njia. Jamani, mimi nimeshasema njia ni ngumu. Ilianzia kwa dada yake, akapata mchumba akafariki. Sasa imehamia kwa huyu mdogo wake. Na kila tukijaribu njia yoyote tunashindwa. Sasa mama, ndio, lakini na wazo. Tunaweza tukaenda kijiji cha pili. Kuna mama yake na Vela anaitwa Elizabeth. Tunaweza tukaenda kuongea naye. Sasa huyo ndo inatakiwa twende tukazungumze naye, tuone kama tunaweza tukapata njia. Sasa mama kawaza, wakati akifikiria ushauri wa Dev, akawa anamwambia sasa tutaangalia njia. Tufanyeje sasa? Sasa itabidi tuende kule tujaribu kuongea naye tusikie. Pengine anaweza kuwa na la kutuambia, tumwombe hata msamaha. Sasa tunafanyaje sasa? Hakuna namna nyingine. Inabidi kesho tuende. Hapana mama, leo leo. Leo leo twende tu leo leo. Mama kawaza, ikabidi tu akubaliane na wazo la kwenda kwa mama yake na Vela siku hiyo hiyo. Sasa huku upande wa pili mshikaji wa kumwita Lecture yuko na mke wake pia wanaelekea kijijini kwenda kuwatafuta akina Dev na Jane. Lakini wakati wako njiani mama anauliza maswali mengi kweli yani. Sasa ni kama hajaridhika kabisa, maneno ambayo ameambiwa na mume wake hajamkaa. Halafu kumbuka ni mjamzito, midomo anavyobenua benua sasa. Basi bana. Basi gari kaendelea kuchanja mbuga, wanaelekea kijijini. Kama ambavyo unaona gari inaelekea huko kunako akina Jane. Huku upande wa pili Jane, Dev pamoja na mama yake na Jane wanafika kwa huyu mama yake na Vela ambaye anaitwa Elizabeth. Wanamkuta Mela. Eliza, nani wewe? Wewe ni nani? Mimi ni Esther. Esther yule ambaye alikuwa na mtoto wako Vela. Oh, sawa. Baada ya kufanya yote hayo, kwa kutuahidi mazuri, mwisho wa siku katutendea mabaya, umerudi. Nini kimekuleta sasa? Jamani, vipi unaweza kutukaribisha? Huku kwetu hatukatagi wageni, ingieni tu. Basi kabidi Dev, Jane pamoja na mama yake na Jan waende wakaongee. Sasa huku upande wa pili, mwamba wa kumwita Lecture sasa huku ndo amefika kwa kina Jane. Sasa anafika hapa hajamkuta mtu, akaja huyu jirani. Mnamtafuta nani? Tunamtafuta Elizabeth. Oh, wametoka, wameenda kijiji cha pili, ila sio mbali. Unaweza kutuelekeza? Ya, ni kutoka hapa unaelekea kijiji cha pili. Oh, ndio, walitakuwa wameenda kwa nani yule Elizabeth. Siku 3 zinaweza zikawatosha kwenda kijiji cha tatu. Ndio, kijiji cha tatu, sio siku 3, kijiji cha tatu. Oh, basi twende. Ikabidi sasa Lecture na mke wake waambatane waende kuwatafuta kina Jane na Devi kijiji cha tatu, ambapo sasa ni kule kwa mama yake na Vela. Sasa nitakwambia kuhusiana na mama yake na Vela. Sasa huku mama yake na Vela anawasikiliza, wanamweleza kilichowaleta. Anaambia sasa Wewe baada ya kutufanyia chochote, hapana, tusamee jamani. Nilikosea, najua nimekosa mimi, naomba unisamee tafadhali. Mimi naweza nikawasamee, lakini je, mwenyewe atawasamee? Inabidi mkamwombe msamaha yeye. Maana mimi naweza nikawasamee, lakini yeye je asipowasamee, mnadhani hilo litaisha? Nyie nendeni mkaombe msamaha, akiwasamee sawa, na asipowasamee basi nyie wenyewe mtajua. Mimi nitawapeleka huko ambapo alipo, mtaenda kuomba msamaha. Asante, tutaenda, sisi tutaomba msamaha, tafadhali tunaomba. Sasa hapa mama yake na Jane yuko anajaribu kubembeleza kwamba mama yake na Vera ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani wa zamani awapeleke. Sasa Dave naye anajaribu kutia uzito, anaomba msamaha, jamani, huyu anaumia kwa sababu ya makosa mama yake tu, tafadhali tunaomba tusaidie. Sasa ikabidi sasa Jane naye apige magoti, jamani tunaomba tafadhali, mimi ninaumia, tafadhali. Sasa analia hapa natia huruma, ikabidi sasa ambiwe nyanyuka, mimi hamna shida, nitawapeleka, lakini nyie mtajua sasa mtafanyaje, kama atawakubalia ama hatawakubalia, nitawapeleka alipo. Basi wakakubaliana kwamba wao wako tayari kwenda kuomba msamaha kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Devi naye akatilia uzito kabisa kwamba tuko tayari. Mama yake na Jane naye hali kadhalika akasema kwamba wapo tayari kwenda kuomba msamaha. Sasa mama yake na Vera wakamnyanyua, kisha ikabidi awapeleke sehemu ambapo Vera alipo. Sasa akawapeleka moja kwa moja mpaka makaburini. Sasa wote wanashangaa, huku ni wapi? Anafikisha hapa na kisha anaonyesha kaburi. Wanauliza, alishafariki? Mungu wangu. Anasema ndiyo, baada ya kuwa amepata mimba akafukuzwa na mama yako, alikosa mtu wa kumpeleka hospitali kwa akafariki wakati anajifungua. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo amelala. Kwa kazi ni kwenu nyie. Sasa wote wanachanganyikiwa. Sasa wataombaje msamaha maiti? Mama anaeleza kwa uchungu kweli, wote wakaishiwa nguvu, ikabidi sasa vibaki vilio tu. Mama yake na Vera analia, mama yake na Jane analia, hawa watoto wenyewe David na Jane wamechanganyikiwa, hawaelewi wafanye nini. Sasa mama yake na Jane akajiuliza, sasa tunafanya nini? Mama yake na Vera akasema, nyie mtajua cha kufanya. Sasa mama yake na Jane nakwambia analia hapa kwikwi kama zote, utafikiri hajawahi kufanyaga kosa hata siku moja. Basi bana, ikabidi waanze kumbembeleza mama. Najiuliza, sasa tunafanya nini mama? Nini tunafanya? Na kwa nini ulifanya hivi? Nasema jamani sisi tumeisha, jamani sisi tulifanya. Sasa unajua kulia kupokezana, zamu yao kulia. Sasa hapa mshikaji wa kumwita Dave ikabidi sasa waanze kwa comfort. Unajua mwanaume ni mwanaume tu. Ikabidi sasa wanyanyue ambie kwamba lazima waondoke ili waende kuangalia solution nyingine. Basi bana, huku upande wa pili tunaonyeshwa mshikaji wa kumuita Lecture amefika kwa kina Elizabeth. Sasa huyu ni mama yake na Vera. Ikabidi sasa waingie ndani, ukaanza kugonga, jamani wenyewe. Akatoka sasa mama yake na Vera wa kumuita Elizabeth. Jamani ugeni tena na nyie, mmetoka wapi jamani? Mnatafuta mama yake na Jane wameshaondoka. Wameenda tayari, nilikuwa nao hapa lakini wameondoka. Sasa ikabidi warudi tena kwenye gari kwa sababu wameambiwa tayari wamekwisha kuondoka. Sasa Lecture na mke wake wanateseka, huyu mke wake utafikiri sio mjamzito anavyopiga mbio. Sasa huko upande wa pili, Jane mama yake na Jane pamoja na Dave walikuja kwa mganga. Sasa mganga ikabidi aanze kuwapa masharti mengine, anamwambia sikilizeni, tayari kama ameshafariki itabidi mtafute vinywaji soft, vinywaji ambavyo sio vya kulevya, jepesi vile, mwende mkaombe msamaha pale kaburini. Kama vitapotea vile vinywaji, basi mtakuwa mmesamehewa, na kama vitakuwa havijapotea mtakuwa mjasamehewa, na itabidi mchukue uangalizi wa mama yake. Basi mganga kaondoka, alafu ikabidi na wao waondoke. Huku upande wa pili Lecture na mke wake ndo wanafika nyumbani kwa kina Jane. Sasa wanafika hapa wanamkuta jirani. Wamekuja hapa alafu wameondoka tena. Jamani sasa sisi tunafanyaje? Wamekuja tena wameondoka. Tumeenda kule tumekosa. Sisi. Sasa mke wake na Lecture ndo anachanganyikiwa zaidi. Jamani, ndo wamerudi tena. Tumeisha. Tumeisha jamani, jamani. Mna jamani. Basi tafadhali kama ameenda huko kwa mganga, tafadhali tusaidie kutupeleka huko huko kwa mganga. Basi sawa, ngoja nikabadilishe nguo twende. Twende sasa. Jamani. Sasa ikabidi huyu jirani yake na kina Jane ampeleke Lecture sasa kule kwa mganga, kwa sababu wameelekezwa kwamba wako kule kwa mganga. Gari ikabidi iwashwe sasa waelekee kule kwa mganga. Hao mguu na njia. Bana we. Huku upande wa pili sasa tunaonyeshwa wamefika kwa mganga. Mganga anawaeleza, unasikia? Wewe hapo lazima umuombe msamaha huyu uliyemfanyia hicho kitu, na baada ya kumfanyia hivyo Sasa mshikaji anaeleza, mimi sasa nitafanyaje? Jamani tafadhali tusaidie. Sasa unaona mimi ni mjamzito, sitaki kubaki mjane na mtoto awe yatima. Sasa sawa, cha kufanya mtaenda kuomba msamaha. Na kama mtasamehewa ni sawa, hutakufa. Lakini sasa sio hilo tu. Wewe bila shaka unakumbuka vizuri wewe. Kuna kitu kingine ambacho umeshawahi kukifanya. Sijui unakumbuka kuhusiana na yule dada anaitwa Alice. Unamjua? Alice ndio unamkumbuka yule ambaye ulimlazimisha kufanya naye mapenzi. Sasa jamaa ndo anakumbuka, na sisi wakati anakumbuka tunapewa picha kamili. Kumbe jamaa ile siku yule bidada aliyekuwa anachechemea bana alikuwa ameenda ofisini kwake. Jamaa alipata utamu na hapo alipata laana. Sasa hapa anaambiwa kwamba kama asipomwomba yule msamaha na yeye akamsamehe, basi baada ya siku 6 tu anafariki. Maana yake siku ya 7 atakuwa ameaga dunia. Inatakiwa muombe msamaha ndani ya siku 6. Kwa siku ya 7 ikifika basi atafariki. Sasa hapa ikabidi lecturer achanganyikiwe zaidi. Anaambiwa kwamba siku ile ambapo alifanya naye mapenzi alipata mimba na mume wake alimfukuza, na baada ya kumfukuza kaenda mbali. Kwa sasa huku upande wa pili tena tunarudishwa kuonyeshwa kina Jane na Dave. Wamekuja na vile vinywaji ambavyo mganga kule amewaambia kwamba waje waombe hapa, kama vikiondoka basi watakuwa wamesamehewa. Yaani vipotee kimazingara, yani viwepo kwenye chombo afu then vipotee. Sasa waliomba wakaomba jamani, wakaomba wakaomba tena, lakini bado vinywaji vilikuwa vipotei, wanalia tu. Usiku ukaingia kukakucha tena, wako tu hapa. Akaja mama yake na marehemu Vera, anaambia jamani, mmeomba vya kutosha, inatakiwa muondoke sasa. Wanasema hatuwezi tukaondoka mpaka vipotee. Basi huyu mama kaondoka. Usiku tena ukaingia na mwingine tena, wako sasa wamelala wamesinzia, mama yake na Jane amelala amesinzia. Sasa jamaa Dave anaangalia chombo, bado vinywaji vimo havijapotea. Anamulika tu huku na huku. Usiku tena ukaingia, kukawa asubuhi tena, bado wamelala wanaangalia tu, bado vimo haviondoki. Unajua habari za laana ni nyingine. Dave naye akapitiwa na usingizi, wote wakalala. Ni usiku sasa bana. Asubuhi anakuja kuangalia mama yake na Vera ambaye ni marehemu sasa, anasikitika, anasema jamani, mmeomba sana, hebu angalieni. Sasa ghafla wakati wanaangalia vikao imepotea. Sasa mama yake na Vera mwenyewe anashangaa, vimepotea wote, vimepotea, oh. Sasa wanakumbatiana hapa wote, wanapeana hongera, jamani tumesamehewa, Mungu asante asante. Sasa kwa sababu masharti ilikuwa ni kwamba wamchukue mama yake na marehemu Vera waende wakamlee, ikabidi wamchukue sasa waende naye mjini kwa sababu tayari wao wamesamehewa. Lakini kumbuka kuna kipengele cha lecture kule. Basi bana, ikabidi waondoke. Sasa wanafika huku, wanamkuta nani? Wanamkuta mama yake, wanamkuta lecture yuko na mke wake. Sasa lecture amepaki gari pembeni, wao wanashuka, wanataka kuingia, mara yuko hapa. Jamani tafadhali, jana nimekuja kukuomba msamaha, tafadhali nisamee. Jamani msamee mume wangu, msamee tafadhali. Wewe hapo. Jamani tafadhali, tafadhali tumekosa. Mimi siwezi nikakusamea. Wewe si nilikwambia, lakini ndio ulimwambia tafadhali. Unajua mimi ni mwanamke mwenzako, tafadhali. Ninaomba msamee mume wangu. Tafadhali niko chini ya miguu yako. Basi kabidi sasa waamue kuwanyanyua tu kuonyesha kwamba wamewasamehe. Lakini kumbuka bidada alikuwa hajasema kama amewasamehe. Mwisho wa siku akakubali bana amewasamehe, wakafurahi. Oh, asante asante, nashukuru. Sasa mshikaji, kumbuka siku zimebaki chache, inatakiwa aondoke kwenda wapi? Kwenda kutafuta sasa yule bidada mwingine. Sasa wakaingia kwenye gari, ni muda wa kwenda kumtafuta nani? Alice. Alice yule ambaye alimlazimisha kufanya mambo ya kubwa na mazungumzo watoto wakalale. Sasa wanafika mpaka huku, baada ya kupewa direction, gari ikazingua. Sasa baada ya gari kuzingua hapa, no, gari haikuzingua, alifika kwa jirani yake na Alice. Wanamuuliza vipi uko hapa? Anasema ameenda upande kutembea kijiji cha pili hapo jirani. Sasa ikabidi waingie kwenye gari tena, waende kumtafuta nani? Anaenda kumtafuta Alice. Kumbuka huyu Alice ndio yule bidada ambaye jamaa alimlazimisha kufanya naye mapenzi, alafu kapata ujauzito. Sasa bado wanaendelea kutafuta. Sasa hapa wanakutana njiani na polisi traffic. Wanaambia sasa inabidi mpeleke gari kituoni. Peleka gari kituoni. So ikabidi mshikaji ashuke aanze kumbembeleza traffic hapa, anamwambia sikiliza, sisi hapa tuna shida, ni masuala ya kufa na kupona, tafadhali. Na jamani mume wangu atakufa. Hakujali traffic. Basi ikabidi gari ipelekwe kituoni bana. Baada ya kufika huko gari kituoni, mambo yakaendelea huko, nadhani tunaonyeshwa masaa machache baadaye. Siku ya 5 gari ndio inatoka kituoni, inabidi wakamtafute Alice. Sasa Alice wanampata wapi? Usiku unaingia, mchana, asubuhi. Sasa wanafika hapa, gari likazingua bana.
Ehe, mziki mwingine. Sasa baada ya gari kuzingua, mshikaji anafungua bonnet kuangalia nini kimeharibika hapa. Bidada analalamika, si unajua habari za wanawake ni kulalamika. Ikabidi gari sasa walitelekeza hapo wakimbie tu. Wamekimbia mpaka huku, wanafika huku wanakutana na gari. Wakaipiga mkono, wakaomba kusaidiwa usafiri. Basi jamaa akakubali kuwapakiza, kisha wakaanza kumtafuta tena Alice upya. Sasa siku ya sita bado wanamtafuta tu. Wanauliza, jamani mmemwona huyu mtu? Huyu kule labda vipi huyu mmemwona? Hapana, hatujamuona jamani. Sasa jamaa ametafuta mpaka amechoka. Usiku unaingia. Kumbuka hiyo ni siku ya sita. Siku ya saba sasa mganga yuko huku, yuko anaongea na akina Jane na Dave, anawaambia kuhusiana na jinsi ambavyo inatakiwa waishi, wamsaidie yule mama na maisha mengine yaendelee. Sasa usiku wa siku ya saba saa 3:15 wanafika katika jumba moja hapa, ni kwa jirani yake na nani na Alice. Wanamuuliza. Baada ya kumuuliza anakataa kuwasaidia kwa sababu hawafahamu. Jamani tusaidie, ni mambo ya kufa na kupona, tafadhali. Basi mwisho wa siku yule jirani yao akakubali kuwasaidia kuwapa location ambapo Alice yupo. Basi bana, ikabidi waende mpaka huko. Mwisho wa siku mafuta sasa kamwishia yule dereva ambaye walimuomba lift. Basi ikabidi wakubaliane kwamba si unaona muda umeisha, ni pale ni hivi, twende tukatafute huku. Basi ikabidi waondoke waendelee kutafuta. Wametafuta wewe utafuta. Basi wakafika mpaka kwenye nyumba moja hivi, ikabidi waanze kugonga geti. Kugonga geti muda ukawa umeisha. Saa 7 dakika 59 siku ya saba ikawa imeisha. Basi mshikaji wa kumuita lecture akawa amefariki. Basi mke wake kabaki analia na huzunika. Utamu ukawa umemponza lecture. Baada ya miaka 5 bana, tunaonyeshwa sasa Dave na Jane wapo location wanapiga picha za ukumbusho wa ndoa, wamefunga ndoa. Yaani mambo mpito mpito, mambo yamenoga kunogile. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu usafi kabisa ambao unaitwa Loving Jane. Ni movie moja kali sana ambayo wewe mwenyewe nahisi umeienjoy. Hakikisha umesubscribe, like na ushare ili kuhakikisha kuwa unapata movie nyingine ambazo tunakuwa tukizipost katika ukurasa wetu huu wa YouTube. Bye bye.